Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Nimekuletea habari nzito kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Subscribe, weka on notification ili uzipate kwa uharaka zaidi. Asante. Pichani ni waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi ambaye anaitwa Sergei Lavrov. Picha hiyo ni kutokana na chanzo cha habari cha TASS ambacho ni cha Urusi. Kimemnukuu waziri huyo akizungumzia hasa namna gani ambavyo Urusi kwa mwaka 2023 itakwenda kufanya ushirikiano mzuri sana na taifa la Serbia lililoonekana kuwa na ushirikiano mzuri sana kwa mwaka 2023, hasa baada ya Urusi kufanyiwa timbwili la kuwekewa vikwazo na mataifa Ulaya, Marekani pamoja na Magharibi kwa ujumla. Hata hivyo, Sergei Lavrov alisisitiza jambo moja. Nchi yake itashirikiana na Serbia katika nyanja tofauti tofauti kutokana na jinsi ambavyo Serbia inaonekana itakuwa na uhitaji, lakini akizidi kuonyesha kwamba mataifa ya Ulaya yalipoacha kuweza kuisaidia Serbia kwa mwaka 2022 katika nyanja tofauti tofauti yalifanya kitu ambacho hakikuwa ni kizuri sana. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.